Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Habari?
Salama.
Samani.
Bila samani.
Naweza nikapata msaada wa kwenda chooni?
Ah, chooni pale.
Ah. Sawa. Kwani wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace.
Ndio kwenu hapo?
Eh.
Hii nyumba ya kwenu au umepanga?
Hapa kwetu.
Kwa hiyo vyumba vyote mnatumia choo kimoja?
Eh.
Mnaeneaje sasa kule?
Kwani sanaingia mmoja mmoja?
Ah, ni mmoja mmoja kama hivi mimi ambavyo najipendekeza kwenda. Amtozi hela?
Hapana, tumekuja kuomba jamani.
Kuna wengine hata ukiomba unatozwa tu hela. Unajua ubinadamu bwana, kila mmoja ana wafu wake. Kuna maji kule?
Eh, hapo.
Sindikize basi kidogo.
Eh. Nenda tu utapaona penyewe.
Eh. Unafunguliwa kwa ndani kwa nje?
Wewe nenda utajua pale pale utakapoona.
Sawa. Naweza nikaweka begi langu hapo?
Hamna shida.
Eh. Dada. Samahani.
Ah.
Nakusumbua.
Asijali.
Eti swali lingine nilikuwa nimelisahau kuuliza pale. Eti hapa unakaa peke yako?
Hapana, naishi na ndugu zangu.
Unakaa na ndugu zako?
Mm.
Aha. Ah, basi nikajua unakaa peke yako.
Hapana.
Mm. Eti kwani ndugu zako wote mnakaa kila mmoja chumba chake hapa vyote?
Kama unavyoona mimi chumba changu hiki, wengine vya kwao hivyo.
Hamna hata chumba ambacho mmeweka hata vitu akai mtu?
Kwa hapa kakaangu hamna, vyumba vyote vimejaa.
Ah, samani, usinifikirie vibaya kwamba nakuuliza uliza maswali haya ukanifikiria tofauti. Yeah. Unajua wanapokutana wanadamu afu mmoja kama labda ana shida, ili shida yake ikamilike lazima kwanza awe anauliza uliza maswali. Inawezekana kwenye maswali yale ambayo anauliza anaweza kupata msaada. Samahani, mimi nataka nipate hata sehemu kidogo tu niweze kuweka mbavu. Nimechoka dada yangu. Mimi ni msafiri, nimetoka Mbwinde naenda Mbwende. Sasa nimeuchabanga mwendo sana kwa kiasi kikubwa sana, tena sijatumia usafiri wowote zaidi ya mwili wangu. Yaani mwili wangu ndio unanijiongeza kutoka Mbwinde mpaka Mbwende. Sasa naona kama betri linalia di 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 di, yani betri low. Kwa hiyo nahitaji niweze kupumzika ili walau niweke mbavu chini, ni uchaji mwili ili nipate nguvu tena ya kupiga tena ngwamba niweze kufika hata Mbwende. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako huo dada.
Ah, kwanza kakangu hapo nikupe pole. Maana kutoka huko mpaka unapoenda sijui wapi huko sio kazi nyepesi.
Eh, ndio wanaume huo.
Ila kitu kingine, mimi huku siwezi kumkaribisha mtu ambaye simfahamu bila ridhaa ya ndugu zangu.
Ah, ni kweli. Eish, afu mimi naye bwana. Nilikuwa sijajitambulisha jina. Ah.
Sasa kakaangu, jina halitoshi mimi kukufahamu. Kwa sababu unaweza ukaitwa mtu fulani na wengine nao akaweza akaitwa mtu fulani vile vile, kwa hiyo isinipe mimi yani kukujua zaidi, yani jina halitoshi kabisa.
Kujitambulisha jina, wewe si umesema unifahamu. Sasa ndio maana nataka nijitambulishe jina ili unifahamu basi, ili ujue kabisa kwamba mimi nina shida. Kumfahamu mtu sio sababu ya kusema kwamba ati anaweza akasipate msaada.
Mimi na shida kweli dada yangu kweli. Hebu nisikilize, sawa? Jaribu basi kuwa na subira hata kidogo, kunisikiliza na kunielewa, yani uelewe haya naongea.
Kakangu hapo hujanielewa. Yaani hata kama ukinitajia jina lako, mimi siwezi nikakuruhusu kukaa humu ndani bila ridhaa ya kakaangu. Kama unaweza subiria hapo nimtafute kakaangu waje muongee. Mkikubaliana mimi sina shida.
Hapo sawa, hapo sawa, kwa sababu tukiongea wanaume kidogo inaweza ikawa ni afueni. Sababu sauti inaweza ikawa moja. Inawezekana hapa labda kwa sababu mimi naongea sauti ya kiume, sauti ya kike, sauti ya ndani. Basi nitafutie basi hata wewe mwanaume ambaye na sauti ambazo zinaweza zikawa ziko moja, inawezekana ikaelewana.
Basi we pumzika hapo, mimi niwasiliane naye, anakuja sasa hivi hapa chapo, mnaongea. Mkikubaliana sawa.
Eh? So nipumzikie hata ndani huko?
Ah, ndani kakaangu mimi siwezi. Wewe msubiri tu hapo, mimi naongea naye chapo hapa anakuja. Wewe pumzika hapo, nawasiliana tu chapo nakuja. Kwa sasa kaka tunafanyaje? Maana kama hivyo nilivyokuambia.
Aha.
Maana mtu anaonekana ana shida hatari na mimi nimeshindwa kumkaribisha ndani kwa sababu simjui.
Jambo zuri sana uliloliamua, kwa sababu nafikiri upole wako, ukarimu bado unao, hujabadilika. Na nafurahi sana kukuona ukiwa hivyo hivyo. Mungu akusimamie. Yupo katika mazingira mazuri, labda umemwacha?
Nimemwacha kapumzika tu pazuri, maana nimeogopa kumuingiza ndani kwa sababu simfahamu. Alafu pale nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo nimemwambia tu apumzike nje pale. Kaambia nakuja sasa hivi. Lakini kaka, mimi naomba utakapoenda kuongea naye, jaribu kumsikiliza, maana inaonekana ana shida sana. Jaribu kumsikiliza, muelewane ili tujue tunafanyaje tuweze kumsaidia. Maana alivyonihadisia ametoka safari ndefu huko wapi, sijui anaenda wapi, na amechoka sana na anahitaji sana msaada.
Hilo ondoa shaka. Kwa sababu bana, haya maisha sisi tunaishi tu, lakini hatujui hatima yetu ni nini. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana yake lazima nimsikilize nini kinachomsibu, na tunafahamu kwamba ukizungumza na mtu tunafahamu huyu ana shida, huyu ana shida. Kwa hiyo mimi nitakaa naye, nitazungumza naye vizuri, na Mungu ikimpendeza, maana yake tutampatia msaada, kwa sababu hatujui sisi tutakutana na mavitu gani huko mbele.
Basi sawa kaka, mimi acha nikuache nikaendelea na shughuli zangu.
Ah, basi sawa, na mimi mwenyewe sitakawia, nitakuja huko kuzungumza naye. Kwa hiyo kuwa na amani.
Haya, baadaye.
Haya, poa.
Ndio. Nikamwambia kabisa kwamba hivi, wewe mlete, wewe si unasema ni kaka yako wa kiume? Mdume, mlete kaka yako wa kiume niongee naye mimi hapa. Kwa sababu sauti yangu mimi ya kwako ya viendani. Naona zitakuwa kama mbili hizi, yaani hazinatani. Nikiamini kabisa kwamba wanaume wanapokuwa wamekutana, wanapopanga jambo alishindikani. Wanaume tuna roho moja.
Kwa hiyo hapo yani unaingiza kwenye mfumo, yani ingia kwenye mfumo wako yani.
Eh?
Unanituniza mwenyewe eh?
Amna, mimi sikuingizi. Sikuingizi, mamangu sikuingizi. Sawa, labda ujiingize mwenyewe. Mimi lengo langu sio mbaya. Sio mbaya ndugu yangu. Unajua sisi wote ni binadamu eh. Leo kwako, kesho kwangu. Leo wewe una shida, mimi sina. Mimi nina shida, wewe huna. Sawa. Ndugu yangu.
Tatizo sio hilo. Tatizo juu sasa hivi binadamu wamebadilika. Mimi nishawahi kumwona mtu kamwazima tu, "Oh mwanangu, baskeli yangu hii hapa hii. Naomba si unaenda nayo wapi?" Jamaa kazima baskeli. Hii alivyorudi kumrudisha baskeli kampiga mjiwe huo. Akati mtu kamwazima baskeli. Sasa binadamu sisi sasa hivi tumeanza kufanyaje? Tumebadilika.
Sasa huyo sio binadamu. Huyo unajua mtu akikufanyia baya, huyo sio binadamu. Sawa? Huyo bina maji. So, kwa sababu kuna binadamu na kuna bila maji. Bila maji anakuwa hana damu. Ndio anakuwa chizi chizi. Mimi binadamu ukinichanja natoka damu ndugu yangu. Mimi binadamu alafu mimi na roho nzuri. Sawa? Mimi wala usinifananishe na vitu vya ajabu. Usinifananishe na vitu vya ajabu. Sawa? Ndugu yangu. Wewe tuongee kwanza sauti ya kiume. Sawa?
Hapa msikitini, msikitini.
Msikitini. Mimi msikitini napajua.
Njia ipo hapo msikitini kwa watu.
Ah, sio msikitini huko ni chooni, mimi nishaenda. Unajua kabisa mimi sijafika sasa hivi. Mimi tangu muda. Sawa. Sasa ndugu yangu, mimi naomba niweke mbavu tu siku moja tu hapa. Siku moja tu. Tena hata kama labda mkinipangia masaa 24, naweza nisifikishe masaa 24 kwa sababu siku sina masaa 24. Mimi naweza nikakata masaa 23. Sawa, 23 tu. Kwa sababu bado nina safari ndefu.
Umesema nikupe masaa mangapi?
50.
Amebadilika, amebadilika.
Wewe unasema 23 mwanangu wewe.
Nisema 23. Basi sawa, hiyo hiyo sawa. Kama labda ndio unaamua kunipa basi nipe, nipe. Mimi sikatai. Mimi sikatai kama ni kwa 50 sawa, lakini 23 sasa unanipa basi sawa. Mimi sizidishi wala sipunguzi.
Fresh mwanangu.
Eh? Fresh. Imepita hiyo.
Haya ni uende.
Haina noma.
Ah, yani hivi fresh, yani uende mbele, yani kwa choice kuna njia msikitini.
Sasa ndugu yangu mbona tunabadilikana ndugu yangu?
Eh, si ndio unaenda uswali afu ndo unarudi nyumbani. Si ndio hivyo tumekubaliana?
Usali?
Eh, una swali afu tunarudi nyumbani, yani nimekukubalia hapa.
Sina swali. Mimi swali gani?
Msikitini.
Msikitini.
Unaenda msikitini, ukirudi unalala huko. Iwe huku kwa mdogo wangu. Kule huko.
Eh. Wapi?
Huko.
Kwa wanaume?
Eh.
Mimi nalala kwa wanaume. Ah, we.
Eh, mwanangu niambia unataka kulala wapi?
Ah, kama mimi kaka silali naye huyo.
Basi ondoka.
Ah, basi. Nilikuwa kutania. Kwa wanaume ni wapi? Vitanda viwili kimoja.
Ah, kimoja tu.
Wewe mgeni unaoji mpaka vitanda.
Eh, lazima tujue kuna de. Oya, mnisikii? Nitumie kauli gani yani? Eba, mnanichelewesha mjue. Nitachukua maamuzi mazito. Nitachukua maamuzi magumu.
Mbona asubuhi makelele vipi? Alafu mbona hujaondoka hadi sasa hivi? Na tukubaliana saa 11 unaondoka.
Nini? Niondoke niende wapi?
Eh?
Si unaendelea na safari zako za wapi huko Mbwinde sijui wapi na ukajua mwenyewe.
Nini wewe?
Uendelee na safari zako za huko wapi sijui huko unapajua mwenyewe.
Mimi tayari shafika. Nishaweka makao.
Oh, wewe mbona unaongea vitu ambavyo tofauti? Yaani unanichanganya?
Mimi mwenyewe unanichanganya. Kuniambia eti niondoke? Wewe yaani umenichanganya kiasi kwamba nasikia kabisa kwamba naona mapicha picha tu. Kuondoka niende wapi? Nimewambia mimi na safari. Nimewambia mimi kuna mahali naenda. Mnapajua huko mimi naenda? Au mnajisemesha semesha?
Wewe kuwa mstaarabu kwanza. Hii nyumba ya watu ina mambo yao, watu wanaishi maisha yao. Tumekupatia msaada ili uweze kujikimu na maisha yako kwa siku hiyo. Umeweza fanya safari uondoke.
Nacheka kwa dharau sana. Yaani nyie ndio mmenipatia mimi msaada kule nyumba ya watu. Mjengo huu? Nyumba hii ya Mdingi. Hai, ai, si jamani.
Unamjua baba yetu?
Eh?
Unamjua baba yetu?
Eh. Hivi nyie kwani mmekuwaje na mmekuwa na akili gani? Mmebadilishwa usiku? Ah. Hebu funikeni kombe mwanaharamu apite. Sikilizeni basi. Mimi nimewaiteni ili tujenge. Nimewaiteni ili kila mmoja awe tajiri, awe kwenye mjengo wake wa maana. Unajua tangu kifo cha Mdingi amefariki mpaka sasa hivi tunaona mali tu zinaeleaelea. Unajua baba kafa kaacha vitu vingi. Kaacha mashamba makubwa sana, makubwa kweli kweli, ya maembe, mashamba ya minazi.
Babu, wewe unajua unazungumza vitu unanichanganya, mimi sikuelewi.
Mwenyewe nachanganyikiwa, ndio maana nimekuja nimewaiteni ili tujue tujisikie kufanya. Kaacha mashamba makubwa sana, watu wanajivunia vunia tu kule.
Nani ameacha mashamba makubwa?
Si baba.
Baba yako yupi? Wewe sikiliza. Chukua vitu vyako vilivyokuwepo, nenda na safari zako. Usianze kuchanganya watu akili asubuhi hii, watu ndio kwanza tunataka tukatafute. Wewe babu sikiliza. Chukua vitu vyako ndani, tembea. Grace, mtolee vitu yake aondoke.
Wewe, mtu azulumi mali. Yaani mtu azulumi mali, mama yangu azulumi mali. Kama mlikuwa mnataka ati kwamba mimi nipotee, niende mbali, mali mlisi, mchukue hizi mali. Mmelamba wembe kwenye makali, kwenye makali mmekatwa na damu zina.
Yaani babu wewe. Sasa wewe haiwezekani wewe unge vitu vya ajabu na jato vya kustiri ili mradi tu, yani uone tu kama kuna watu bado wanaishi kwa wema. Alafu sasa hivi unakuja kuzungumza maswala. Wewe baba yetu akafa wewe, haya wewe baba yetu kafa yeye, kafa lini?
Tulia kwanza. Afu wewe ndakupiga bonge la mbao.
Oya babu wewe, oya babu, nitakuchocha, mwanangu nitakuchocha.
Ndakupiga salala.
Usimtishe tishe, oya babu,
Subutu, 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 subutu. Ufanyaje? Unichoche?
Kaka mwache sio kaka tu katika kesi ya mauaji bure.
Ah, nchoche, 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 nchoche. Wewe unafikiri mimi chizi kama wewe?
Siwezi kukuchocha.
Nini?
Siwezi kukuchocha.
Nini?
Nitakuchocha mwanangu, nitakuchocha, nitakutovuga.
Wewe kidole, wewe kidole na. Nini? Eh, unitoboe jicho. Ah, ni hivi. Huu mchezo naumaliza mimi mwenyewe kimya kimya. Sawa? Yaani huu mchezo naenda kupiga Alkasusi Mujarab bin Darwish. Alafu natafuta wakili ili swala tunalimaliza kimya kimya. Ili ujue kabisa kwamba nimedhamiria. Ili ujue kabisa kwamba sifuniki kombe mwanadamu apite. Si maneno michizi. Ah, machizi mnakuwa ni nyie.
Kaka humu ndani tumekaribisha lidudu.
Tulia mwanangu.
Unafanyaje?
Nitakukaba, nitakukaba.
Unafanyaje? Subutu.
Nitakukaba mwanangu, acha subiri.
Hebu nikabe uone, nikabe uone, nikabe uone.
Subiri mwanangu, nitakukaba mwanangu. Mwanangu usinitie hasira mwanangu, mimi mbona mdogo wangu alafu naongea ongea kusaidia mwanangu.
Unanikaba sana. Unanikaba sana. Eh bwana, ndakufa.
Kaka mwache.
Sio ni mwache mwanangu atoke.
Ndakufa nikuachie kesi.
Mwache tu aondoke kaka.
Chukua vitu vyako ondoka. Ukiondoka ondoka na vitu vyako mwanangu.
Hebu niache. Niache.
Alafu vitu zako zinachoma.
Kasi tuliwahi.
Subiri. Nimewambia hivi naenda kwenye Alkasusi.
Chukua begi zako ondoka, sio kwa susu.
Mujarabu, mujarabu kupiga begi? Si begi. Eh. Yaani
Oya babu.
umeingia mtumbwi wa kibwengo. Mama, umeingia mtumbwi wa kibwengo.
Mama wangu nishakwambiaga wewe dogo. Ukabisa kabisa watu ajabu ajabu.
Ah ah.
Nakwambia siniambia nitakupa vibao, nitakupa vibao, nitakubadilikia.
Kaka mimi si nilikufuata nikakwambia. Wewe kaka mimi si nilikufuata nikakwambia wewe lakini.
Nitakubadilikia nakwambia. Wewe unawezaje kunifuata? Wewe kuna vitu wewe unashindwa kuamua.
Wewe unaweza kunilaumu mimi sasa hivi ndo nakaribisha wageni wa ajabu ajabu. Wewe si ndo mwanaume nimekuacha hapo unaongea naye.
Wewe unashindwa kuamua.
Wewe si ndo umemkaribisha wanaume, kauli za kiume ndo mlizozifuata hapa kakaribishana mpaka ndani, si ndio?
Aya, wewe alikuja siku kwanza ulishindwa kumwambia wewe nenda hapa hamna msaada. Wewe ulifuata nini?
Mimi nilimwambia aondoke, nikasema mimi nikamwambia siwezi kutoa kauli bila kakaangu, nikaja kukwambia ukanisifia kweli yani.
Babu akirudi hapo na naye wewe.
Silali naye, lala naye peke yako.
Babu na naye wewe sikiliza mwanangu, usinibishie mimi kaka nimeshatoa amri.
Kaka mimi silali naye, toa naye peke yako.
Cheki cheki cheki, anaondoka mwenyewe, anaondoka na cha mwenyewe. Hebu mimi bado naniacha njia panda, kwa sababu wewe ni ndugu yangu na mimi nimefanya kama udugu ili wewe uone jinsi gani sisi tumekuthamini wenzio. Labda wewe unavyoona kitu gani labda tufanye kingine ambacho utakuwa upo happy na kuendelea na safari yako. Eti yangu. Yaani kiukweli najisikia huruma kwa sababu siwezi jua unapitia misongo gani ya mawazo. Kwa hiyo kama unaona kuna kitu inabidi mimi nifanye kama ndugu yako, nikuongezee labda nauli, yaani tufanye vile vitu ambavyo vinastahili, yaani wewe uwe kabisa happy, yaani ukiondoka hata siku nyingine ukirudi, maanake tunakukaribisha tu kwa vizuri. Mdogo wangu mkarimu mwenyewe nadhani umemuona, si ndio?
Bado bado. Tulia kwanza, safishe koo. Yaani naona kama maongezi yako kama unachochea moto vile.
Hapana, yani vipi? Mimi pale nina familia ndugu yangu hiyo.
Ah, tulia. Tulia, usijilambe sana. Wewe ushajilamba umesikika. Hebu tulia basi niongee basi, au vipi?
Ndio sasa hivi.
Tulia. Tulia nimalize maongezi. Unataka kushika mdomo?
Hapana.
Unanikata kauli? Unataka kunibadilisha msimamo?
Yaani ninachojiuliza kwamba
Usijiulize, haina kujiuliza hiyo. Haina kujiuliza. Tayari ishapita hiyo. Mali zinagawika. Sawa? Yaani zinagawika pasu kwa pasu. Ndio tayari shasema hivyo. Sawa?
Hebu nisikilize basi.
Haina kusikiliza, haina kusikiliza. Ai, mama yangu haina kusikiliza.
Sasa mimi wema wangu faida yake ni nini sasa? Kama mfano nimejaribu kukubali kukusaidia ili mradi unione tu kwamba na mimi nimo katika watu wa Samaria mwema. Wewe unafanya vitu kama hivi maana yake nini?
Unaona? Unaona mpaka imeisha. Unaona mpaka Unaona mpaka umenimalizia. Unaona mpaka umenimalizia figi yangu. Babake. Kuna deki. Kuna deki. Naenda kufuta bangi. Baba yangu naenda kufuta bangi. Hii umeimaliza. Naenda kufuta bangi. Alafu sasa.
Oya.
Wewe haina oya hiyo, haina oya. Mama yangu haina oya. Alafu mimi sijishushi. Mama yangu mimi sijawahi kujishusha. Sawa eh?
Aya, wewe ndugu yetu kivipi niambie?
Eh?
Wewe ndugu yetu kivipi?
Kivipi?
Eh, wewe ndugu yetu kivipi sisi paka unasema sio mashamba mali sio nini? Wewe ndugu yetu kivipi wewe?
Tulia basi.
Wewe ndugu yetu kivipi?
Tulia basi. Tulia. Kwenye msiba nani alilia sana? Hujaniona mimi kwenye msiba nikiwa nalia?
Kwa msiba kulikuwa na sura hiyo?
Nini?
Si mimi asikilize.
Ambaye alikuwa analia sauti kubwa nani? Ambaye alikuwa analia sauti kubwa nani? Mimi sio nilikuwa nalia sauti kubwa. Sawa. Nani ambaye amejeza watu kwenye msiba? Si mimi hapa. Sauti yangu ya kulia sana si ndio imejeza watu. Alafu leo na sikujui, sikujui. Nirudishie machozi yangu yale ambayo nililia kwenye msiba. Mimi ndio nilijaza msiba watu hapa. Alafu leo unasema unijui.
Hivi Mungu umenipa mtihani au umeniingiza katika jazi la vibwengo? Hii si jazi la vibwengo wewe rafiki yangu hili. Yaani mimi nimekusaidia kwa moyo wangu. Mdogo wangu naye ameonyesha utu, kanifuata. Tumesema bwana kaa hapa ile siku ambayo tunataka kuondoka, nenda kwa amani tuishiane. Lakini yetu leo wewe ndugu yetu, wewe leo baba yetu ana mashamba kafariki ulilia sana. Oya sikiliza. Haya baba yetu hajafa unasemaje?
Nini?
Baba yetu hajafa babu, chukua vitu vyako ondoka. Oya nakukazia. Haya mwanangu oya. Oya mwanangu baridi eh. Eh, nakutia kichwa kimoja mwanangu, unakaa chini sleep down, alafu mimi sijali hata kama nikikuua watu wakija, naambia ndugu yangu, wewe si ndugu yangu. Nakuua hapo akija ndugu zao nawaambia huyu ndugu yetu nimemuua.
Wewe unaonaje nikakuua wewe?
Mimi sitaki.
Wewe si ndugu yangu?
Ah, alikuwa wewe.
Nikuue wewe?
Wangu utaweza kuniua kweli, lakini wangu nikuua wewe. Sababu wewe ndo kelo.
Mikelo.
Ah.
Mimi? Mimi kelo? Mimi kelo? Mama yangu sasa kama mimi kelo nazidisha kisa kelo zaidi. Subiri nikakuvutie bangi. Mama nikakuvutie bangi. Oya, mdogo wangu wewe. Hebu niruhusu tu mimi mali nziuze kama sijavuta bangi. Unaweza kukosa tamia. Mama wangu unaweza kukosa tamia. Nikawatimua wote kama kuku nikawapiga teke ukalia wiyo wiyo wiyo. Eh, mimi gaidi, subiri nikakuvutia ganja.
Oya babu.
Kulikoni?
Fresh tuambie.
Safi.
Ah.
Vipi?
Ah, poa tu.
Unamalizana vipi na mgeni wako si ndugu yako?
Kiukweli ni kipengele. Ah, sijui hata nilihukumu vipi hili swala, maana leo ndo nimezidi kustajabika haswa.
Hebu sasa nikustopishe. Maana unajua mimi mtu simuelewi. Yaani ungeona jinsi jana alivyokuja na kulia hapa. Na hivi asubuhi alivyoamka ni vitu vile tofauti. Sasa sijui jana uko ndani mlivyolala mmeongea nini na umemwambia nini mpaka asubuhi kama vile.
Leo mimi nimestajabika, na hiyo jana usiku ninayozungumzia, mimi nililala kwenye kiti kwanza, nilichoka sana jana na sikuzungumza naye kitu chochote kile zaidi tu alale, aamke, aendelee na safari yake. Lakini nashangaa na mimi naamka asubuhi nasikia makelele yale, alafu ana confidence nyingi.
Hajakagua vitu vyako huko ndani.
No, sina uhakika kwa sababu nilikuwa nimelala. Lakini unajua kwamba mimi nastajabika sana. Wajua muda ule wakati nimetoka na mimi ni mtu ambaye ananyosha maelezo yake, anatafuta mwanasheria, ni mtu ana confidence na kitu ambacho anachokifanya, yani kwamba ana uhakika nacho. Ananiumiza kichwa.
Kaka mimi na wasiwasi. Yaani kama hajakagua vitu vyako, maana inawezekana ni mtu anajuaje vitu vyote hivi alafu anakuwa na confidence ya kutosha. Utakuwa kakagua vitu vyako. Na kaka unalalaje wewe bila huyu mgeni kulala, wewe unalalaje? Unamwaminije yani sasa?
Sio kwamba nimemwamini. Yule ni mtu ana target zake. Na alafu pia yule ni mtu ambaye kama anajua situation sawa, baba yetu amefariki. Lakini sio kama anavyosema yeye, matendo mengine anayosema zero. Kiasi kwamba nikikaa nasema au ana upungufu wa akili, nikimsikiza vizuri namuona mtu ananyoka. Anachokizungumza anakifahamu. Lakini kuhusiana na mashamba, mzee wetu sisi ana mashamba yametokea wapi?
Ndio hapo sasa.
Anachanganya akili yangu. Yaani ili swala Grace sio la kulichukulia mzaha. Watu wote watatushangaa mji mzima, watatuona sisi kama bado watoto hatujakuwa, huku tumeachiwa mali tuiendeleze.
Sawa. Sasa yeye mwenzetu amesema anaenda kwa wanasheria. Na wanasheria ni watu wakubwa. Sisi tunakimbilia wapi?
Nisikilize.
Kinachotakiwa sisi tupambane tu, tujue jinsi gani tunalikwamua hili swala, kwa sababu hapa mambo ndo bado, na Mungu ametusimamia, tumepata akili, tunalijadili kabla ya swala halijakuwa baya. Kwa hiyo ni mimi na wewe, jinsi gani tunaweza tukafanya tutoke katika hii hali, kwa sababu sio hali nzuri, tusilipuzie swala hili hata kidogo. Yule ni mtu kazamilia. Hebu angalia ili hali kaitoa wapi ya kuzungumza vile kwa nguvu kutufokea sisi wadogo zake, kaitoa wapi? Kwamba ni mtu ambaye tumwangalie kwa mara mbili mbili, tusio wajinga, utoto tuutoe.
Yaani mimi nawajua nyinyi mpo wawili kama wawili. Hamna ndugu yoyote hapa wala sehemu yoyote, kutoka sehemu tofauti. Sasa huyu mtu anayesema ndugu yenu ametoka wapi?
Mjumbe Kibonge Mwepesi, mimi kwa kitu kinanichanganya. Yaani naumiza kichwa. Alafu kitu ambacho kinaniumiza kichwa zaidi, ananiambia mimi atanikata kichwa. Sasa hebu vuta picha mjumbe, ndio mimi labda ndio tayari nishakatwa kichwa, natembea bila kichwa. Huu mji sasa wataanza kushangaa. Peke yangu ndo mimi ndo nitakuwa sina kichwa. Hivi inakuwaje?
Yaani hapo hata sielewi niwasaidieni vipi yani.
Ah, wewe serikali inabidi uelewe. Sasa usipoelewa wewe maana yake mimi siku moja utanikuta mimi nani wako mimi naitwa nani? Mwananchi wako natembea bila kichwa. Sasa nikitembea bila kichwa kijijini hapo ataanza kufanyaje? Kushtuka, mbona mimi sina kichwa?
Basi sawa, itabidi twende tukaongee naye kwanza kwa maneno. Kama atatuelewa atoke, kama hatotuelewa itabidi sheria ifuate mkondo wake.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunatoka hapa tunaenda nyumbani kwangu, si ndio kama tulivyosema?
Ndio, twende.
Mimi unajua nakuamini. Mimi nakuamini sana. Yaani wewe Kibonge mwepesi.
Twende, mimi ndo serikali, mimi ndo Kibonge Mwepesi. Twende tukaongee naye kwa maneno. Ikishindikana kwa maneno, sheria itafuata mkondo wake.
Nakaa sasa muda mwingine kama ukiona kabisa maneno hayaeleweki pale pale masuala ya kwanza kumfikiria, umkamate, weka begani, peleka unapojua wewe. Mimi simtaki kabisa. Unamleta kwako hapa anakaa kwa sababu wewe mjumbe unaweza kukata na watumia. Hii nyumba inaingia hata watu 200 wanalala humu hivyo, yani fresh.
Wewe. Umetoka wapi huko?
Nini kufuatilia mpaka chooni?
Kwani nimeingia ndani huko?
Sasa umekuja kufanya nini huko?
Ah, wewe. Sogea hapo. Unaenda wapi? Nimekuruhusu uondoke. Kwa nini unataka kujichukulia maamuzi mkononi?
Kwa hata nijichukulia wapi miguuni?
Unaniuliza mimi? Tulia kama moja.
Hebu niache mimi.
Ah, we. Afu naongeaje medali mkuu? Kitengo. Mwa miguu michafu.
Koma, tusiingiliane mpaka kwenye miili.
Unaniambiaje wewe? Unaniambiaje wewe?
Wewe nani yangu mpaka
Wewe lazima ufuate sheria zangu mimi wewe. Kasugue mguu pale. Nasema kasugue mguu pale.
Ili ugundue nini yani?
Ukitaka kuoga sugua mguu, tena usugue na kuangalia pale. Sawa. Nenda pale. Nenda pale. Usugue mguu bila kutikisika.
Sasa uangalie huko.
Nini? Niangalie wapi? Macho kwa macho. Macho kwa macho. Ah, sogea huko. Haya, sawa. Nimekuona. Sasa unaenda wapi? Nimekuruhusu. Wewe. Wewe, ebane. Wewe.
Sasa sitaki tushamaliza. La nini?
Take this.
Nilipeleke wapi?
Get down in the house.
Aliyetoa nani?
Eba, tusiulizane maswali bwana. Peleka ndani. Nimetoa mimi. Inabidi upeleke ndani wewe. Ah, ndani? Si mtumwa wangu.
Ushakuwa watumwa tena humu ndani.
Peleka ndani. Tii sheria bila shuruti, umenisikia? Eh bwana, nachoka.
Wewe pale hamna maongezi mengi. Beba tondoke.
Yuko wapi huyo mbwa? Yuko wapi huyo mbwa? Anasumbua watu hawali, hawanywi wala hawaendi chooni.
Ah. Dadi napiga kelele mjengoni, dadi.
Mimi hapa serikali.
Wewe?
Ndio.
Wewe nani?
Serikali, yani ukizungumzia serikali unazungumzia mtu ambaye amechaguliwa na Mama Samia, anajulikana ngazi zote za baraza, mkoa, wilaya. Kibonge mwepesi, tulimchagua kwa moyo mmoja.
Karibu. Nikupe kiti.
Masuala
Sijafuata kiti.
Okay, sema. Serikali wataka ugali, wataka wali?
Mimi nataka uondoke hapa. Kwa nini unasumbua watoto wenye nyumba hii? Kwa nini unasumbua?
Anatunyima amani mjumbe.
We kama nani unakaa unasumbua watu? We kama nani? Hapa utatoka.
Serikali.
Mimi ndo serikali.
Oh.
Shina namba 1. Unakuja kusumbua watu hapa. Kwa nini unasumbua watu? Eh? Ulipotoka wapi unakuja kusumbua watoto wa watu hapa?
Sawa, haina noma.
Sasa nasema hivi, utang'oka hapa. Ujulikani ulikotoka wala unakokwenda wapi, unakuja kusumbua watu. We nani? Mbona tukufahamu?
Unataka kujua mimi nani?
Kapiga serikali.
Kila kutosha. Mjumbe. Mjumbe.
Unanipiga mimi? Au hujui kama mimi ndo mjumbe hapa? Unapiga serikali?
Wewe ni mjumbe? Eh? Wewe ni mjumbe wa nyumba ngapi? Mjumbe wa nyumba hii, mjumbe wa wapi?
Wa nyumba 10.
Wa nyumba 10. Hii ni nyumba ngapi? Hii ni nyumba ngapi? Hii nyumba ya 11 kule. Hii nyumba ikuhusu wewe, sikia mjumbe. Hii nyumba 11 haina mjumbe hii. Umenielewa? Umenielewa? Wewe si mjumbe wa nyumba 10. Wewe si mjumbe wa nyumba 10 wewe.
Pasua mashavu mjumbe.
Sasa wewe naona unautafuta na kwenda kukuitia mwenyekiti dakika 3. Huyo ndo mtakuja kufahamiana vizuri. Maana wewe unanipiga mimi? Unapiga serikali? Sasa mimi naenda kumuita dakika 3 mwenyekiti.
Unaletea dakika 3? Mlete dakika 9. Mimi 11 niko hapa, nimetulia. Alafu wewe mbona anapigwa mwingine unashika shavu wewe? Imekunasa?
Hapana.
Ha, sogea hapa. Sogea hapa. Ndani.
Huko.
Nini? Wapi? Chumba chako kijuu.
Nenda kwa dada.
Yo.
Jamani, habari za sasa? Bana, nilipewa taarifa ya kushushwa sana hapa kijana wangu. Samahani, najisikia vibaya. Na nanukia nukia maiti jamani, mtaniwia radhi vijana wangu. Mimi ni kiongozi wenu, nanukia maiti, nilikuwa kwenye majukumu. Nilikuwa sijajinusa, mtanisamehe sawa kijana? Tulikuwa tumejaribu kufufua mtu, kumfukua mtu ambaye alikuwa amekufa kwa sababu tulisikia taarifa kwamba kwa nini simba anapenda binadamu. Tukataka tujaribu nyama ya binadamu. Kwa hiyo tulivyomfukua yule mtu alikuwa na wiki 2, tukauchemsha ule mguu wake, tukauonja mimi na wajumbe wenzangu, tulikuwa tunajaribu kuona kwa nini nyama ya binadamu ina ladha, kwa nini simba ale binadamu. Tukaja kugundua kweli nyama ya binadamu ina ladha. Umeona? Japo mguu ulikuwa ushaanza kuharibika, viungo vyote vilikuwa vimeharibika, vimesha oza oza. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi mwenyewe nilikuwa mwonjaji mkubwa. Huwezi amini ile supu mimi sijampa mtu yoyote. Samahani, nimewapa hii taarifa kwa sababu nimejiona kama nanukia maiti, yani baada ya kufika hapa kwenu. Lakini hiyo sio mada, hiyo sio mada. Nimesikia kwamba kuna mtu kaleta utata kidogo mtaa huu na nyumba hii. Sawa kijana, usiwe na wasiwasi kijana. Mimi ni mwenyekiti, nafanya kazi vizuri. Naenda kuchukua wajumbe wenzangu, nilikuja kuangalia ramani, nilikuja kusoma ramani. Si ndio? Nimekuja kusoma, nimesikia kwamba mtu huyu anatisha. Lazima nisome nini? Ramani. Kwa hiyo cha kufanya mimi naenda kuwachukua wale. Tunakuja na nywaya, kuna nywaya fulani tunamfunga mtu kabla ya kumhoji, tunamtoa macho, tunamtoa masikio, tunamtoa mikono. Akishatujibu sasa tunachokitaka katumwa na nani, labda ni Alishababi au nani, hapo ndo tunamalizia nini? Kichwa. Sio, unanielewa? Lakini tunamalizia nini? Kichwa. Msiwe na wasiwasi. Sasa kijana, mimi nitakuwa na usiwe na wasiwasi. Kaa kwa kutulia. Sawa? Kaa kwa. Sasa walivyonichagua mimi hawajafanya kosa. Mimi ni counter mzee. Hamna shida, nakuja.
Hii.
Na anakuja. Anaweza kukimbia, anaweza kukimbia. Lazima nimwahi.
Mwache. Ngoja. Fresh. Sasa angalia. Tusubiri kidogo. Anakuja, namjua yule, hana shida.
Unakaa chini sasa, kaa hapo.
Ndio mwenyekiti.
Dakika 3 ndo huyo.
Sasa kwa nini mambo mnaweka kuwa makubwa jamani?
Wewe kaka yetu bwana.
Mimi sikutaka.
Wewe kaka yetu sio kaka yetu.
Kaka mkubwa.
Wewe si kaka yetu wewe.
Au nini? Hii ya kosa ya kibinadamu tu, ya kibinadamu.
Kwenye msiba ulilia hujalia? Kwenye msiba.
Msiba gani?
Msiba wa baba. Amesema msiba baba yetu wewe, msiba baba yako, baba yangu na baba yetu. Ulia hujalia wewe.
Alafu umefanana na baba wewe vile vile.
Mimi kwa sijamwangalia vizuri kaka, unajua.
Binadamu wawili wawili tu.
Sasa unaenda wapi?
We.
Wewe unataka mali tugawane. Tumemta mwenyekiti hapa tugawane hizo mali, aje aongee, alete hizo makaratasi hayo sijui manini hayo tugawane, kila mtu ashike kivyake.
Hapana, mimi huko sipo. Mimi nimeshailisha. Unajua vitu.
Kuailisha kufanyaje tena kati tunashafika kwa mwenyekiti kaka?
Mimi sijaenda kwa mwenyekiti. Mimi masuala mwenyekiti hayanihusu, hayanihusu.
Wewe kaka yetu. Kwa moyo mmoja nakumbatia.
Hapo ndio ule nani baba alituhadisia ule mdogo alivyotorokaga ndo.
Bana, msinipe kesi za ajabu ajabu, msinipe mambo ajabu ajabu.
Brother.
Mimi niacheni hilo.
Unaenda kupumzika? Unaenda kupumzika? Nenda. Nenda brother.
Naenda kulala kweli?
Wacha kalala.
Naenda kulala. Kulala. Naenda kulala.
Haya. Kalali salama. Usipitilize lakini.
Hapana.
Kaka kweli na ushakula. Maana mwenyekiti naye.
Hivyo hivyo. Toa macho yake.
Mwenyekiti. Sijafanya jambo la kuchelewa. Sijafanya jambo la kuchelewa. Umeelewa? Vijana wako 9. Itabidi msikilize maelekezo yangu kwa umakini sana. Hao vijana 9, watatu ndio wana bahati mbaya wamekosa silaha. Wao huwa wanatumia kuua kwa kutumia masururu. Kwa hiyo inabidi kijana ufanye kazi masururu hayo yapatikane kwa haraka. Sawa? Lakini kuna kitu kimoja kinanisikitisha mno. Wamesema tusitoe macho kwa sababu ni maagizo ya makubaliano yetu. Wao wanataka tuue tu moja kwa moja. Sawa kaka mkubwa? Kicho kuwepo hapa, mnataka mnisikilize kwa makini sawa?
Shike mkono.
Wewe! Kama mnajua kabisa kesi zenu za kipumbavu msingekuwa mnaneta. Tulia. Wewe tulia.
Isha tulia.
Sasa kwa sababu wamesema hakuna zoezi la kutoa macho, wanataka tuwe moja kwa moja. Tutazika. Wewe utashiriki kwenye kuzika. Ya shida yangu ubongo.
Ubongo umeupata na mimi kuzika nitazika kwa moyo mmoja.
Tutazika.
Sawa, haina shida. Vitu ni jasiri sana. Sasa hizi kuni ni chache. Nifanye mpango, umesikia? Kwa sababu wewe utashiriki kwenye kuzika. Na tunafanya tukio, tunamkamata, tunafanyia kwenu. Naomba upasue katikati utoe kwanza ubongo ule. Nataka nisikilize na ubongo ukoje. Lakini samanini kwanza. Usifikiri mnapenda kula sana binadamu, anakula binadamu ambao ana hatia.
Toa mkono.
Wewe! Natoa maelekezo. Sasa hapa katika mashamba.
Achia mkono kwanza kidogo. Achia mkono.
Wewe chumba mlicho nani kipo wapi? Chumba mlicho nani kipo wapi? Wewe sasa mkubwa, utakaa kwenye hichi chumba.
Chumba.
Kipo kule. Ah, kule. Tukimuingiza unataka uwe jasiri.
Mimi nakaa kule.
Hapana. Unakaje kule? Tukimuingiza wewe unakuwa wa kwanza, yani wewe wa kwanza. Alafu nataka kuona ujasiri wako. Unawezaje kumkata mtu masikio, mikono ikabaki kipumputo bila sababu?
Mwenyekiti, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mimi nina wazo mwenyekiti. Kwanza mwenyekiti.
Ndio.
Unamjua?
Ah, simjui.
Ndio huyu.
Aya.
Sema kweli mimi wangu siwezi nikakuelewa kwa hili.
Ngoja, mwenyekiti si anakuja? Shida ipo wapi? Wewe subiri. Shida ipo wapi?
Poa, ngoja tusubiri.
Hauna adabu. Bora.
Karibu, karibu.
Asante, mko poa?
Habari yako?
Salama, vipi?
Ah, safi kabisa. Ila hamna amani.
Amani hamna?
Hamna kabisa mwenyekiti.
Mapanga yako wapi?
Ah, sijamaanisha hivyo. Mwenyekiti, mbona unakimbilia hivyo?
Aha. Amani gani ambayo hamna?
Huyu mwanamke huyu hana heshima na mimi huyu. Sawa, nakubali uwanja kanunua yeye na pesa zake, lakini mimi lazima nipate heshima ya mwanaume. Kwa nini ananidharau sana?
Namdharau?
Mwenyekiti, mimi sio kama namdharau. Hivi mwenyekiti kweli? Mimi mwanamke ndo nafanya kazi humu ndani ili yeye ale. Mimi ndo kila kitu humu ndani unavyoniona. Umeona? Na hata hii ardhi anasema tumenua wote, ili ni jasho langu. Ya nini leo aseme kanua yeye na kati ili ni jasho langu kabisa, yeye mwenyewe fika anatambua. Lakini leo ardhi tumenua wote.
Oya. Unakula bure?
Kweli?
Unakunya bure? Hata choo huwezi kuchimba.
Lakini si mwanaume mwenzangu.
Wewe mwanaume mwenzangu. Kipindi unakuwa naye, mnaanza mahusiano, anapokutongoza alikuwa na kazi gani?
Yaani mimi hayo sijali, japokuwa alikuwa anajishughulisha.
Alikuwa na kazi gani?
Yaani vibarua.
Mjibu mwenyekiti wewe.
Vibarua mwenyekiti.
Alikuwa na vibarua.
Ndio.
Sasa hivi hana.
Ana sasa, yani mimi miezi sasa miwili hana kazi. Humu ndani mimi mwenyewe sina kazi, nauza mboga mboga kila siku natembeza.
Lakini sometimes nikikosa ndani tunalala njaa, lakini yeye ndo kila siku anasema mimi namdharau, mimi namfanyaje? Sasa mimi huyu wa nini? Bora tu mwenyekiti tusuluhishe hii.
Unaona? Unaona mwenyekiti? Huyu anadharau, huyu mwanamke anadharau.
Taratibu, taratibu.
Ah, inaniuma.
Kwa hiyo mnachogombea sana hapa ni nini?
Huyu anadharau, ananidharau mimi mwanaume.
Na wewe unataka nini?
Mimi nataka tu vitu vyangu vibaki kama vitu vyangu ili na yeye atafute vya kwake kama mwanaume.
Vipi? Vitu vipi?
Ardhi hiyo hiyo anayegombania yeye.
Kwa hiyo wote mnataka ardhi. Sasa sikiliza, kwa sababu kulingana na mazingira yalivyo uhalisia na kesi na sheria yangu ilivyo, watu wawili wanaishi pamoja wakigombania ardhi kama hawaelewani, wampe mwenyekiti.
Inawezekana vipi sasa mwenyekiti?
Inawezekana?
Yaani mwenyekiti tumekuita hapo usuluhishe mambo na yeye tena unaongeza mambo mengine.
Wewe ndio umeyataka haya.
Kumbe ngoja, unataka nisuluhishe?
Mimi sio nimeyataka.
Nikusuluhisha tu peke yake?
Eh, tusuluhishe.
Wewe kwa nini unamdharau mwanaume mwenzangu?
Mimi simdharau, yaani ndio yeye ndo anasema mimi namdharau, lakini mimi simdharau, namdharau kwa lipi?
Katika vitu ambavyo Mungu huwa hapendi, hata Yanga hawapendi vile vile, Mtibwa hawapendi vile vile, hata Kagera Sugar hawapendi vile vile, hata Bunju Star ndio hawapendi, na Bunju Star ndio hawapendi kabisa. Labda Bunju kwa Jumbe ndio wanapenda upuuzi kama huu. Sasa sikiliza nikwambie. Cha kufanya, kesi ya mwanamke kumdharau mwanaume ni in counter.
Eh?
Yaani tu mnanionea mimi.
Kesi ya mwanaume kumdharau mwanamke sio in counter. Kesi ya mwanamke kumdharau mwanaume ni in counter. Ni in counter. Sikia. Mimi nafikiri tusilete bifu. Tunataka tufanye vitendo. Hebu piga magoti tupige picha pamoja.
Lakini mwenyekiti, mimi naona kama mnanionea, yaani mnanionea kabisa.
Pata picha. Pata picha, shuka chini, pata picha. Hii ni picha pamoja ya kwamba wanaume hawataki kudharaulika.
Ndio.
Unafungaje kilemba hivi? Kesi kama hii ni counter, unataka ufe mshenzi.
Mwenyekiti, subiri, mwenyekiti.
Acha. Hukumu yangu ndio hii.
Sijakuita kwa mambo haya.
Hii ni counter hii mambo.
Sijakuita kwa mambo haya mwenyekiti.
Umeita kwa mambo gani? Hii ni counter hii kesi.
Subiri basi kwanza, subiri kwanza, subiri kidogo.
Nini? Ni counter.
Subiri kwanza mwenyekiti. Subiri kwanza.
Wewe, kwani unamsikia ndani?
Wewe utaniachia majanga mimi.
Usi unaogopa majanga, unabaki na uwanja. Wewe unanipa tu ule mwembe pale.
Eh.
Hii
Subiri basi kwanza, subiri, subiri.
Mwenyekiti jamani.
Mwenyekiti, subiri kidogo. Subiri.
nini? Nini?
Subiri kidogo.
Hapana.
Unanichelewesha?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mwenyekiti, hii kesi unaniachia mimi.
Kesi mimi sina mwenyekiti nimefanya. Kesi in counter hii.
Sikiliza, njoo, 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 njoo.
Hii kesi ni encounter.
Unasema
Encounter.
Yaani kweli mume wangu mnataka kuniua hapa hapa kweli jamani.
Kesi ni
Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Kwema.
Kama kabisa, sijui uko kutoka.
Ah, kwa kweli huko ni salama tu. Kuna wenyeji?
Mwenyeji ndio mimi, ila nakaa na dadangu ametoka kidogo.
Ah. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa uko peke yako?
Niko peke yangu.
Ah, hakuna mwingine yoyote ndani?
Hamna.
Hapo penyewe sawa. Sasa nikakaa hapa.
Karibu, kaa tu.
Hapa chini?
Eh, kaa.
Hapa umizi?
Hapa umizi, hamna shida.
Sawa. Njoo. Kuna ile kitu ya
Ndio nini hiyo? Mbona mimi sikuelewi?
maji.
Ah, maji ya kunywa.
Eh. Yaani kwa kweli sijaona binadamu kama wewe dada yangu kwa kweli. Yaani sijui nitoe shukurani gani ambazo utaona kabisa kwamba mimi nimefurahi, mimi nimeshukuru. Yaani najifikiria hapa, sijui nikuweke kwenye begi wala uniwe natembea hata na wewe, wala hata nikisikia tena kiwi nikuombe basi maji. Yaani sijaona binadamu kama wewe. Nishatembea sana ujue. Nishapiga hodi nyumba nyingi, hakuna ambaye ashanipa maji. Kila mmoja tu ananiambia ati subiri mvua inyeshe. Sasa mimi yani kwa kiu changu mpaka nisubiri mvua inyeshe. Unaona ni kweli kwako?
Sio kweli, hajakutendea.
Yani kwa kweli sijui nani akulipe. Ni Mungu pekee ndo atakulipa.
Amina, asante.
Yani unajua mimi dada, mimi Usilie lakini sawa. Ni ya kwangu tu haya. Unajua mimi natokea Burundi. Burundi. Sasa mimi mwanzoni mimi nilikuwa ramba ramba. Nilikuwa ramba ramba, nimewaramba wengi. Yaani nimewaramba, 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 nimewaramba. Kama wote nimewaramba. Sasa mwanzoni waliniona kwamba mimi mchawi. Sawa? Na kweli yani mimi kwa kweli gwiji. Lakini nikaviacha hivyo vyote, nikaviacha, nikavitupilia mbali, nikamgeukia Mungu. Nilivyomgeukia Mungu, watu sasa wakawa wanajua bado mimi ramba ramba. Nikasema jamani, mimi sirambi mtu yoyote, mimi sio ramba ramba jamani, mimi nashika dini, mimi mtu wa Mungu. Jamani, mimi nishakuwa mtu wa Mungu na hubiri mambo ya Mungu. Sawa?
Oe. Wamejigrupu watu. Malshababi, Malkaida. We. Wamekuja na manuali. Wamezibeba vichwani. Manuali wamebeba kichwani. Sawa. Yaani vile vifaru vile vifaru. Mtu kakumbatia hapa anakuja nacho. Kita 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 kita. Sasa mimi nikawauliza, jamani. Sasa hivyo vitu vyote mnavibeba mnakuja navyo. Mnataka vya nini? Tunataka tukusambue wewe. Kwanza nikashika shavu. Nikasema mnisambua mimi na hivyo vyote. Nikasema sawa, mimi nakaa hapa. Kama utani. Nikasikia kwa kwa wamekoki. Wakapiga risasi. Nikaitandika kofi pa.
Risasi.
Yeah. Ilia bua. Alafu mimi nikaitandika kofi pa. Nikamwambia hivi, jamani, tunataka kuuana vya nini? Hivyo vyote vya nini? Wakasema tunakumwagia zingine, hiyo umeipiga kofi, sasa tunakumwagia nyingine. Na mimi nikasema kwa uwezo wa Mungu, piga. Nikakinga kifua. Wakanimwagia kama zote, nikakinga kifua, kicha kicha kicha. Alafu zingine nikazibeba, nikazimeza mdomoni. Wakanipiga mshale. Mshale huu. Na mimi nikakaa hivi hivi. Ukadunda ukarudia kwao. Nikasema sasa ili sasa mjue mimi mtu mbadi. Mimi mjue mimi mtu mbadi. Amradi leo.
Eh bwana.
Sasa nilivyoambia tu ati amradi leo. Wakaja na mabomu. Wakaja na mabomu usiku, mimi nimelala. Nimelala na familia yangu. Wakalipua nyumba nzima di. Yaani mshindo niliousikia pale kwenye ile bomu. Ni moto niliouona ulionipukia pale. Familia yote nyanga nyanga. Nyumba yote mwanganyo mwanganyo.
Nikatoka mimi kama mimi, hata nguo ikuchanika.
Nikaona sasa hawa watu hawa wanataka roho yangu. Sawa? Kwenye mchego nilikuwa nimetegemea ili begi ili.
Tukatoka mimi na begi langu.
Nikasema hapa sikai. Nikalala mbele. Sasa nimetembea kuanzia Burundi mpaka hapa.
Sijapanda gari, sijapanda baisikeli, wala sijapanda chochote kile. Siku ya 11 mpaka leo sasa hivi. Na siku ya 4 sijala wala nini. Sawa? Stendi ya kwanza ni hapa. Sasa dada yangu, kwa jinsi miguu ilivyo na niwaka moto, sijui utanielewa. Nimeona hapa kwenu kuna sehemu kubwa sana ya kulala. Sawa? Naomba ombi lako, kama wewe ni binadamu ulionipa maji, naomba unipe na sehemu nilale hapa, walau tu nipumzishe tu mbavu zangu, sababu sijalala na wiki sijalala. Nilale tu hapa, asubuhi tu mimi naondoka.
Kwa kweli nimekusikia. Kweli kwa historia yako inahuzunisha sana.
Sana yani.
Yaani wewe peke yako ndio umetoka mzima.
Mimi usinikumbushe sasa, utaniliza. Mimi peke yangu hapa nilipo hapa. Ya, ndio nimetoka mwenyewe kwenye bomu.
Mimi nimekusikiza kakaangu.
Yaani wajinga wale wamekuja na manuali.
Yaani kama
Yani jamani.
Tuachane na hayo. Mimi kama nilivyokuambia. Hapa naishi na dada yangu. Kwa kulala hapa wewe hamna shida. Kwani ulale nje wakati vyumba vipo ndani?
Mimi ngoja dadangu aje nitaongea naye. Atakupa nafasi ndani utalala. Ila hata kama ukitaka kuingia sasa hivi ndani hamna shida, wewe tu.
Ngoja tu nimsubiri mkubwa. Unajua sawa, kuna kuingia ndani?
Eh.
Hapana. Unajua vitu vingine lazima kwanza tumsubiri mkubwa wa eneo ili akiniruhusu ndo nitaingia ndani.
Basi sawa, hamna shida, karibu. Hata hapa kama kunafaa kupumzika, sawa, msubiri aje.
Hapa hapa. Si achelewi.
Achelewi kuja.
Hata silali, nakaa hivi hivi.
Sawa.
Hivi wewe una matatizo gani?
Mimi nimefanyaje dada?
Hivi na dunia ilivyoharibika sasa hivi unakuwa tu na imani, unaamini amini watu ovyo.
Eh? Yaani dada, wewe na maana umjui Mungu wewe?
Mungu
Wewe ni mtumishi wa Mungu wewe?
Namjua Mungu.
Sasa wewe si mtumishi wa Mungu au? Dada, ni ungejua wewe yule katokea Burundi. Alafu Burundi kwenyewe du kapitia vitu vingi wewe. Wewe ti mtu unakwepa hadi risasi unaipiga na mkono.
Risasi?
Hey, dada, risasi. Eti sasa naipiga kwenye kifua. Wewe masiara wewe. Yaani wewe dada kubali tu akae hapa tusikize neno la Mungu leo tu enjoy au sio?
Hapana.
Dada, acha kuwa na zama za zamani. Yule mtumishi wa Mungu dada. Tukikaa nyumbani tukisikiza mahubiri, yanatuingia, tunamjua Mungu vizuri. Sio kila siku tuende kanisani dada.
Kwa mwenyekiti kwanza ulimpeleka?
Asa mwenyekiti wa nini? Wewe mtumishi wa Mungu ampeleka mwenyekiti? Wewe tangu serikali ka nani? Wewe bana dada, bana twende bana. Wote tukamsikilize.
Kwa hiyo leo tutalisikiliza neno la Mungu nyumbani.
Ndio.
Okay. Neno la Mungu leo limetutembelea nyumbani kwetu.
Kabisa.
Okay, twende leo.
Dakika tatu nakupa za uso. Ngango. Na dakika tatu na kumwaga ubongo. Usisema kuna nyama za watu. Sasa kuna deki na kutafuna mwenyewe. Easy.
Mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Tunasema shalom.
Ah, shalom kumbe. Shalom mtumishi.
Shalom.
Ah, mtumishi.
Ndiyo.
Nimezipata habari zako.
Ndiyo.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Sawa sawa.
Hivi ulisema unakaa siku ngapi?
Siku moja tu.
Ah, mtumishi siku moja. Sio ukaenda siku mbili tatu. Unajua dadangu nini? Anajifunza mambo ya utumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukikaa naye hivi, unamfundisha vitu kidogo.
Sasa unajua hata hapa naona kama napoteza muda tu. Kwa sababu nina muda mchache sana. Sawa? Hata hiyo siku moja nimeongeza tu. Yaani kwa ni masaa tu kadhaa. Kwa sababu nipo busy. Na watu karibia milioni wananisubiri kwamba niwatangazie dini.
Mtumishi, unajua mimi napenda kujifunza neno. Angalau hata ungekata siku mbili basi au tatu. Nataka nilijue hilo neno kiundani zaidi, maana ni baraka sana kutembelewa na mtumishi nyumbani kwako.
Kweli kabisa.
Nimekuja hapa nipumzishe tu mwili kidogo. Kwa sababu siwezi kukaa nikahubiria watu wawili. Alafu kuna watu milioni 4, milioni 4 kabisa wapo wananisubiri mimi. Alafu nisubiri watu wawili tu. Sasa hata hilo neno la Mungu mtalisikiliaje? Mtasikiaje nyinyi wawili? Nataka neno la Mungu wasikie watu kama milioni 10.
Sawa mtumishi.
Ndio ilivyo hivyo.
Anyway, ulimwandalia hata chakula au maji?
Mimi sijamwandalia chochote, ngoja nikamwandalie.
Kwa kweli hapana. Unajua sisi watu wa Mungu huwaga tunakula chakula kutoka kwa Mungu.
Dada, mtumishi ana imani huyu. Ndio maana alipigwa risasi akaipiga na mkono ikalia ndi chini.
Haikulia ndi. Yaani ilia pup afu ikadondoka chini. Kwa ikalia kara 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 kara. Kutu kutu.
Mbona umechelewa? Nasema mbona umechelewa?
Samahani.
Wewe mdogo wako yuko wapi?
Yuko ndani.
Wewe Rebeka. Rebeka.
Bebe mtumishi.
Kuja hapa. Chelewa chelewa, unachelewa chelewa. Sasa nisikilizeni.
Tena mfungue masikio yenu. Mnanielewa? Sasa kuanzia sasa ratiba nabadilisha. Nabadilisha ratiba so naanza kwako wewe. Wewe. Hii miguu kama imelamba na imbwa. Sasa hivi naanza kusema saa 12 ndani humu. Ndani humu. Yaani huo chafika hapa. Alafu sasa uvunje ratiba uone. Uvunje ratiba uone. Ndakutana mashavu. Ndakukanyaga makofi. Ndakupiga masarara. Yaani utanipa kesi. Nimalizana na wewe. Nageuka hapa. Wewe. Nimekuvumilia sana. Sasa leo yamenifika hapa. Nimeamua niseme. Swala lako la kutoka unarudi jioni, alafu mumeo nakaa hapa, mke wangu namsubiria harudi. E bwana we, e bwana we. Ife isirudi tena. Ninataka nikae na familia yangu kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi. So, wewe ndakukanyaga kanyaga sarara urukie kule alafu nikuvute hapa. Wewe umenielewa? Sitaki. Sitaki nini? Ujinga huo wa kutembea tembea ovyo hapa ndani, ndani humu. Nimemaliza hiyo. Umenielewa? Umenielewa mke wangu? Usinitolee macho. Nasema umenielewa? Kaa kimya hivyo. Imepita hiyo. Ishapita hiyo. Sasa naenda kucharaza mujarabu harakasusi. Nikirudi hapa nisimkute mtu. Ndio mtanielewa mimi ni nani. Mtanielewa nimetoka wapi? Mimi brigadia gani? Taua mtu bila, yani bila kufanya chochote. Taua mtu bila kufanya chochote. Mama yangu hii na ulamba mchanga. Nimemaliza.
Yaani mimi hapa nilipo sielewi. Yaani anasema eti kwamba mimi ni mwanamke wake. Kivipi? Ina maana mimi ni chizi nisimjue mwanaume wangu?
Inawezekana sababu hata mimi wakati nilipokuoa nimekuta na watu tumekuja tumeoana, tumekuja tumeachana. Inawezekana kila kwa hapa nikabadilika ukanisahau.
Ni swala lisilowezekana. Hata kama angekuwa ni mwanaume wangu lazima ningemkumbuka. Lakini mimi simjui. Nashangaa tu ananing'ang'ania.
Sasa hivi hatuko nyumba zote aje pale kwako?
Nashangaa. Yaani ninachokitaka mimi ukanitolea yule mtu. Lakini haya yote unayataka wewe, ungekubali turudiane mimi haya yote angenikuta.
Tuone vipi wakati mimi nimekufumania?
Wewe mbona mwenyewe nimekufumania?
Ah, mimi si mwanaume.
Na mimi si mwanamke.
Mimi naweza kuoa wanawake hawa wanne.
Na mimi naweza nikawa nao saba.
Ah, saba tena hiyo tena wanaume au kina nikiwasha.
Hivyo hivyo nakuwa na wanaume saba, huyu ananiletea hichi, huyu ananiletea hichi, huyu ananiletea hichi.
Mimi ile bwana iliniuma sana. Ile nilipokutana na mtu iliniuma. Lakini mimi nipo na haki.
Na mimi mwenyewe nilikuwa na haki kama mwanamke kwa sababu wewe kuna vitu nini ndio maana mimi nikaamua kuchepuka.
Ah, mimi sikupi. Mimi vote sikupa nakupa.
Sawa ulikuwa unanipa. Lakini cha msingi kwanza anisaidie ile shida. Mimi na wewe bamsa tunamalizana tu, hamna shida.
Ni kweli, lakini ndio wengine ninakukumbuka.
Ete.
Au ndio nataka tena alafu nizame chumbani.
Hayo tunazungumza bamsa hapo, twende tu kanitolee ule mtu afu.
Ana silaha yote, sio naingia pale.
Ana kitu chochote, ana chochote.
Twende. Oya wewe.
Nini?
Oya oya oya. Wewe kijana.
Nini?
Umetoka wapi wewe?
Mimi toka Burundi.
Umekuja kufuata nini hapa?
Nimekuja kuokoa watu. Unajua mimi ni maimai eh? Mimi kamlelee, wale wamlelee wale. Ndio mimi hapa. Unajua wale. Mimi ndo nimewapa uhai wale. Mimi ndo nimewapa madawa. Wakipigwa risasi haziingii.
Eh?
Sasa mimi hapa Kwa hiyo mimi hata nikipigwa bomu kama nimetupiwa barafu haliingii mwilini.
Bomu
Bomu
ndani ya mwili wako.
Sasa je, mimi ndo mtu wa kwanza ambaye nilipiga risasi kofi. Mimi hapa. Sasa naamini nikanasa risasi kwa meno mimi hapa. Sasa mimi nimekuja kuwatangazia watu wasiogopi masasi, wasiogopi mabomu. Usiende mbali. Sogea hapa hapa, wala usiogope, kuwa na amani, sawa? Sasa mimi ni mtu mwema, nimekuja kutoa neno la wema, watu wakae kwa wema, sawa?
Maimai wale jeshi la polini
Wote wanangu wale sana tu, yani kutajia majina.
unawajua wote wale?
Mimi hapa nikiwaga na hasira, sinaona mnazi huu
Na maana nauona.
ndio unakuwaga mswaki wangu mimi
Huu mnacho?
huo, yaani nang'oa kama vile nang'oa mchicha vile.
Kwa hiyo bomu aliingia.
Aliingii, unasikia mwili huo?
Nauona.
Huo mwili hata sindano haingii.
Sasa unatumia nini kama ukitaka kutibiwa labda?
Kutibiwa? Oh. Unajuaga ile nani? Ile ya kutobolea ukuta ile. Ndio inaingiaga hapa. Ndio mimi hapa. Sasa wewe usiguse guse mwili huu.
Mtu kweli wewe?
People. Sasa mbona kwanza ulikuwa nikazia?
Hamna. Sinajua kwanza nilipo sikufahamu. Na wewe ndio umekuja hapa kijijini. Lazima sasa tuje tukuulize tufahamiane.
Kwa umelegea?
Hapana, sijalegea.
Hujalegea?
Sijalegea ila karibu sana basi kwetu.
Nikufyatulie bomu?
Sasa utaifuatilia wapi? Wapi bomu utaifuatilia?
Wewe sema su?
Mimi nauliza tu. Kwani unalo hapa?
Wewe sema su uone.
Basi karibu sana basi kwetu bana.
Sana.
Karibu. Basi mimi ngoja nitembee tembee tu hapa, ngoja kuangalia tu hapa.
Kafagie uwanja ndani.
Wenyewe si wapo?
Nimekuchagua wewe.
Mimi?
Sema asante.
Basi asante. Ngoja Nikachukua fagio nyumbani.
Nenda ndani. Wapi?
Nyumbani nachukua fagio.
Wewe si nakwambia useme asante.
Asante.
Nenda ndani.
Nachukua fagio kwanza. Sasa nitafagia nini mikono?
Natema mate asifike chini. Wewe sharudi hapo.
Sasa haya.
Sawa.
Hivi wewe mwanajeshi kama lile, jitu kama lile unaleka nyumbani kwako tena umerizia sio kabisa, limekaa sio limetulia bwana wako ile.
Mimi sijamweka ndani.
Mtu katulia sio kama nyumbani kwake, rafiki yangu ana relax.
Lakini sio maana nilikutuma wewe uende kanisaidie kumtoa Bachanja, eh?
Hapana, mimi sio kila kitu bwana. Jana basi katika tembea tembea yangu nikalipata lingine. Hilo tena nikasema tena kama wewe kijiji umekimaliza labda kama kabaki labda kuku na kwenye jogoo huko. Maka takore sasa linakuwa lina ndevu ndevu. Yule Mpemba Mwarabu anapenda sikia kapita.
Amna, yule si alishoboka tu kunionga. Sasa mimi ningefanyaje Bachanja? Mimi nikachukua.
Shoboka. Hivi hata mimi kiasi kweli unatoa tu mchele wangu unakula tu unakula tunanepeana.
Ya wenzio kuyavalia njuga. Na wewe lile bibi lilokugea shamba. Lile libibi la bondeni pale lilokugea shamba. Si anakutaka yule.
Wewe bibi yule kakomaa mpaka meno afu mimi tena anataka mimi.
Ng'ombe azeki maini, ng'ombe azeki maini Bachanja.
Mimi kanipa shamba lile nikaona siwezi kuliachia lakini hata siku moja.
La Mpemba umelishika ila bibi lako watu tunayasikia tu tunanyamaza.
Mpemba namjua kwanza mimi.
Lakini yote 9 10 Bachanja. Unajua mimi nakupenda wewe. Leo na kesho mimi na wewe tutarudiana Bachanja. Wewe nifanyie tu msaada kulitoa lile, alafu sisi mambo yetu yanarudi sawa sawia. Bachanja.
Hapana, kwa yule mimi siwezi. Kwa yule bwana mimi kwenda kumtoa siwezi.
Bachanja, usilisahau basi hilo.
Huyu mtu anameza risasi. Bomu kwa kile anapangusa. Leo hii mimi niende pale, jitu limeshupaa rafiki kama mtu wa mpingo.
Leo mimi niende pale tena nyingine.
Kwa hiyo hutaki kunisaidia? Basi kama hutaki mimi nitajiua.
Nitajifikiria kwanza.
Sawa Bachanja, sawa basi, unajua nakupenda.
Ah,
Hivi lakini wewe una nini? Unaniletea watu wa ajabu ajabu nyumbani kwangu. Wanakunywa maji kwenye jagi langu na wanakaa kibarazani kwangu. Kweli?
Hivi wewe dada, mtumishi wa Mungu ni mtu wa ajabu? Yule si mtumishi wa Mungu wewe? Unamleje mtu wa ajabu?
Mtumishi?
Mtumishi.
Mtumishi gani? Mtumishi?
Dada, hiyo ndo lifestyle yake ya kuishi. Utamlazimisha aishi mtu hivyo? Sisi tunajua alipotoka.
Hapana, nimekataa. Pale hamna mtumishi. Naomba mtu wako akitoka kwenye nini alikasusu, naomba ukamtoe. Sitaki aingie hata, yani aguse hata mlango wangu. Sitaki.
Kwa kitu alichotufanyia sasa hivi, mimi siwezi dada. Nenda kakae umtoe. Wewe usijifunze neno la Mungu wewe. Kaa naye chini, muelimishe, ataondoka tu. Mimi siwezi.
Sasa mimi namuhubiriaje kati wewe ndo unamfahamu na wewe ndo uliyempokea? Hivi kweli pale kuna hata neno litaingia? Wewe ndo unatakiwa uende ukamwambia bwana dada 1 2 3, Rebeka nitakupiga. Unajua wewe ni mbishi. Wewe ndo uliyempokea na ukamweka pale. Sasa mimi leo hii aje tu from nowhere mimi ndo nimzuie. Naomba akija tu naomba hata kwenye mlango wangu asiingie.
Dada tena kwenye kupigana, basi naomba unisamee mimi dada ya Mungu, mimi siwezi kumtoa. Ukifika pale, mwite mtumishi njoo. Kaa naye chini, ukimpa neno la Mungu ataelewa tu, mimi siwezi.
Hilo nalo neno.
Ndio.
Hapa ni neno tu neno. Akileta mambo ya he na mimi nafanya he.
Dada hivyo hivyo. Unaweza, yes. Endelea hivyo hivyo. Yaani yule akija humu haingii ndani leo.
Kama anampenyoa mkono hapo vile kafuna kwenye mkono wake.
Kuja hapa. Tena sogea hapa. Alikutuma utoke ndani nani?
Tulikuwa hapo nyuma.
Ulikuwa na nani? Ulikuwa na nani?
Rebeka.
Ulikuwa na nani?
Rebeka.
Ulikuwa na Rebeka. Rebeka ndio amekutoa nje.
Tulikuwa hapo nyuma.
Sasa subiri sasa. Umevunja masharti. Umevunja masharti.
Mtumishi.
Haina mtumishi hiyo. Na kubana mpaka kile kichwa kile pyuf. Yaani kichomboke hapo. Ulikuwa kuna mchepuko?
Na Rebeka.
Sasa umevunja masharti yangu mimi. Nilikwambia usitoke ndani mpaka nije. Sasa subiri sasa. Kwa sababu hunisikii mdomo. Hunisikii ninachosema kwa mdomo.
Amna.
Sasa tulia nikuoneshe kazi. Tulia. Nikufanyaje? Tulia nikufanyaje? Nikuoneshe kazi. Wewe Rebeka. Rebeka.
Be shemeji.
Karete fimbo.
Shemeji fimbo, fimbo tena ya nini shemeji?
Wewe nimekwambiaje? Usiniulize maswali. Kalete fimbo.
Sawa shemeji, naenda.
Afu tafuta yenye kuumiza sana.
Mume wangu, lakini tuzungumze.
Hiyo haina kuongea na mimi, utaongea na bakora. Ule utaongea na fimbo.
Mume wangu, fimbo.
Yeah. Kwa sababu nishasema mimi kwa mdomo, unataka kunielewa. Sasa nataka useme na mtu.
Mume wangu, fimbo matakoni mkononi.
Sijui. Mapendekezo yake yenyewe fimbo, utaiuliza yenyewe fimbo. Fimbo, utanipiga matakoni, utanipiga wapi? Utaiuliza yenyewe. Sio niulize mimi. Mimi nimeituma tu.
Ngapi?
Nataka zileta zenyewe hizo. Kama akileta 10 basi zote zinakuishia wewe.
Mume wangu, tuzungumze.
Nimesema kwa mdomo, hutaki kunielewa. Sasa nataka useme na fimbo ili uelewe.
Ndani.
Mume wangu.
Ndani. Nasema ndani. Unaletea wazimu mimi hapa. Hivi wanafanya nini humu ndani?
Wewe Rebeka.
Abe dada.
Hivi wewe kuvaa mwaka mzima?
Nakuja dada.
Tutaondoka humu ndani, sisi tukuache peke yako.
Habari za sisi jamani.
Salamu.
Jamani, mimi naomba mnisaidie maji ya kunywa tu. Hata kama mna chakula kidogo ndani, pia pengine naombeni mnisaidie.
Maji unataka kula?
Vyote sawa, yani vyote nataka, vyote nataka. Maana nimechoka hapa, nimetoka mbali sana.
Sasa mbona wewe ueleweki? Unataka maji, unataka kula. Leo kumepakwa. Kasa wewe. Hey. Wewe kaa kimya kwanza, kaa kimya. Usitulilie hapa sisi. Sisi tuko busy na mambo yetu. Haya. Umetoka wapi? Nalia. Sasa wewe unalia nini? Unalia nini? Usilie hapa. Kuna msiba hapa. Toa maelezo. Toa maelezo.
Yaani nilikuwa na mume wangu. Tulikuwa tunagombania ardhi pia na nyumba. Lakini tulimwita mwenyekiti.
Sawa.
Mwenyekiti akaniona kuwa kama mimi namdharau mume wangu. Mwenyekiti akatoa hukumu ya kifo. Kesi hiyo hukumu yake ni ya kuuawa. Kisa mimi nimeamua kumdharau mume wangu. Mwenyekiti anataka kuniua, mume wangu akanisaidia kisha na kukimbia. Lakini mwenyekiti akaamua kumchukua mume wangu na kumuua na kumkatakata vipande na kumchoma mishikaki. Pia kichwa chake kimechemshwa kwenye sufuria kubwa na kunywa supu. Lakini mwenyekiti akasema hawezi kunywa supu ya mume bila kula mke. Nikaamua kukimbia mpaka hapa sasa hivi sijui naelekea wapi. Na mimi hapa mnavyoniona natafuta. Nahitajika mimi kuliwa nyama.
Na nani?
Anaitwa Ibugwa dakika 3.
Ah, ndio maana mimi nilihama. Na hizi taarifa sikutaka zinifikie. Yaani bado nipo huku na taarifa zinanifikia. Nilishuhudia kwa macho yangu hivi mtu ananyonywa damu hapa.
Dada, ndio maana mimi mwenyewe naogopa. Yaani hapa naogopa dada wewe. Dada karibu tuondoke hapa tuame. Mimi naogopa dada, tuondoke, haki ya Mungu tuondoke dada.
Tutaondoka, tutahamia wapi?
Wewe unaona hivi. Dada bana tuondoke.
Wewe. Kata. Kazeni. Tayari kishanuka. Tulia hivyo hivyo, msitoke, msitikisike wala nini, sawa?
Naomba nimsaidie chakula jamani.
Sasa nisikilizeni, sawa? Najua mimi simekuja kwamba msaada. Sasa ule msaada wangu mimi, sawa? Mpeni huyo hapa. Mpeni huyo hapa. Sawa. Mimi hapa. Naona sasa hivi yule muda na dakika sawa, shafika. Mimi nalala mbele.